Na tukisonga mbele, Rais William Ruto amewataka wanadiplomasia wapya walioteuliwa kudhibiti upotevu wa rasilimali za umma katika misheni ya Kenya nje ya nchi, akisema serikali itahakikisha mabalozi wanawajibika kwa matumizi ya fedha zilizotengwa kwa balozi. Kwa mengi zaidi, nampisha mwanahabari wetu Claire Nyako.
Rais ameyasema haya hii leo kwenye Ikulu jijini Nairobi wakati wa mkutano wa mabalozi 41 walioteuliwa hivi majuzi, wakiwemo makamishna wakuu na mabalozi 27, mabalozi wawili na manaibu wakuu 12.
My very best wishes on your appointment. I look forward to working with you. Mheshimiwa Balozi, pongezi.
Asante sana.
Congratulations, Ambassador.
Thank you. Nice to meet you.
And welcome to Nairobi.
Thank you.
Amewataka wanadiplomasia hao kulinda na kuendeleza vyema maslahi ya Wakenya katika nchi walizoteuliwa, akiongeza kuwa ni jukumu la mabalozi hao kuwachunga Wakenya wanaohudumu katika nchi walizotumwa.
I expect no less from you to push for the interest of Kenyans, Kenyan companies, Kenyan businesses, Kenyan entrepreneurs, to make sure that it is your responsibility to be available to support Kenyans wherever you will be, to support their pursuits, their interests, and to protect them. It is our responsibility as government. It will be your responsibility as ambassador.
Ruto aidha amesema kuwa mabalozi hao wanapaswa kutafuta fursa mpya za kibiashara kwa Wakenya walio ng'ambo na kuitangaza Kenya kama kivutio bora cha uwekezaji, akiwataka waige mabalozi wa kigeni nchini Kenya wanaofanya kila njia ili kuendeleza maslahi ya nchi zao na watu wao.
I don't expect any one of you to know everything. But I do expect that you will take time to read, to understand, to ask, to look for help. And even in some of the cases where you have a view, you must always remember that a good idea must give way to a better idea.
Aidha, amewahakikishia wajumbe hao msaada wake na wa kiserikali wakati wanaanza ziara yao ya kikazi na kuwataka kuhudumia Wakenya wote kwa usawa bila kujali asili ya kisiasa, jamii au kidini.
As you go forth into your stations beginning tomorrow, you are going to represent the people of Kenya. I haven't appointed anybody here because of the village they come from, the community they come from, or the region they come from.
Waliohudhuria hafla hiyo ni Katibu Mkuu wa Masuala ya Kigeni Korir Sing'oei na Mkurugenzi Mkuu wa Chuo cha Huduma za Kigeni Kirimi Kaberia, miongoni mwa maafisa wengine. Wajumbe hao wapya wamepitia mafunzo ya kina katika Chuo cha Huduma za Kigeni cha Idara ya Mambo ya Kigeni tangu walipohakikiwa na kuidhinishwa na Bunge la Kitaifa. Nikiarifia Runinga ya Magharibi, jina langu ni Claire Nyako.